Habari mtazamaji wa Mashushi TV, karibu tena katika chaneli yetu hii ambapo tunazungumza michezo masaa 24, lakini pia tukikuhabarisha habari zile ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya sababu ambayo nakufanya uende kuwa pamoja nasi basi ni ile kujali uwepo wako na kukupa kile kinachojiri kuhusu michezo nchini Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Na hapa tunakujulisha baada ya kikosi cha Young African kuwasili katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere ambao kiukweli ni uwanja international level ambao umeweza kuwapokea kufanikisha ndege iliyobeba viongozi na wachezaji wa Young African kutua leo katika uwanja huo ambapo maoni ya mashabiki yamekuwa ni tofauti na siku zote ambapo wamekuwa wakiwapa pongezi wakifurahia. Lakini sikiliza maoni ya baadhi ya mashabiki lakini wapenzi wa soka la miguu nchini Tanzania. Mwingine anakuambia mbona mmekuja, kikosi kimekuja usiku wa manane. Mwingine akaandika mbwa alafu akaweka emoji za kucheka. Huyu ni shabiki wa Yanga anaitwa Manga Vimani, anaitwa safari ya ubingwa imeshatia nanga. Mwingine anasema wale watoto tuna wamudu wote nyie. Mwingine anasema hata kikundi saa 8 usiku tutawasubiri. Huyu ni shabiki wa Yanga anakuambia hata mkirudi saa 8 usiku sisi tunawasubiri. Huyu anaitwa Koske_6 anakuambia poleni wanangu, tutakuwa strong. Mwingine anakuambia hao hao nyoka nyoka na bado kudadeki. Mwingine anasema mbona ghafla sana. Mwingine anasema da, karibuni sana. Huyu ni Habibu Yanga. Mwingine anasema tupo na nyie mpaka usiku wa manane. Huyu ni Oscar JR. Mwingine anakwambia sasa vita ni kali, nafasi ya tatu na Mashujaa ni mwendo wa out in. Mwingine anasema wengine wamefika mchana, wengine usiku wa manane. Mwingine mpo wepesi maana mlikuwa na upwiru. Mwingine anakuambia topolo ika emoji za kucheka. Mwingine anakuambia safari tunaanza usiku. Mwingine anakuambia usiku wa manane. Mwingine anakuambia Mauya hana hazi ya kucheza Yanga. Mwingine anasema tunamtaka Mamelodi, tunamtaka Simba kwa kiwango kile. Akatukana hapo, kumradhi siwezi kusoma. Mwingine anakuambia Mauya sijawahi kumuelewa hata siku moja mamaki. Mwingine anakuambia mbona usiku tena usiku wa manane. Mwingine kikosi kimetoka wapi? Mwingine anasema Mbarali mpira una matokeo ya kuumiza sana, kikubwa tusonge mbele kama Injili. Mwingine anasema Geita, huyu anaitwa Masawe 4457 anasema Geita tutawakumbukia kwa nini shuka halina mfuko. Mwingine anakuambia hiyo ni Arvin anakuambia mmeenda kudraw Geita, niko pale. Mwingine huyu ni Romantic Store 71 shabiki wa Young Africa anakuambia maiti umepata kwa kupumulia leo, daima mbele nyuma mwiko. Mwingine anakuambia ongera wananchi kukipata tunashukuru, tukikosa tunashukuru kwa pamoja. Mwingine anakuambia Young Africa lazima mrudi mapema, wajinga nyie, huku Mbeya mlikuwa mnatikisa kumradhi siwezi kusoma. Mwingine anakuambia karibuni nyumbani wanajeshi wetu, kwetu sisi wananchi wale wananchi wala hatujaumizwa na matokeo haya kwa sababu tunaamini tunawaamini na kujua wapi mlipotoa, nini malengo yetu. Mwisho wa msimu changamoto ni moja tu, njia ya kufikisha mafanikio yetu. Tujiandae kwa michezo yetu inayofuata. Daima mbele, nyuma mwiko.
Mwingine akasema kiukweli tunatafuta winga wengine wenye uchu na uwezo wa kumiliki mpira kutoa maamuzi sahihi wakati sahihi. Huwa tunaliona wa mpira ya kona ni hatari. By the way, Gift Mauya brother, kiwango chako kwa sasa sio cha kucheza Yanga, utanisamehe kwa hili ila ndiyo ukweli. Huyu ameweza kupata reply akasema true. Mwingine akasema Mauya amezingua, mistake zote za goli zimeanzia kwake. Mwingine anasema sio kwa kumlaumu mchezaji alafu una mtagi kabisa. Ile game ilikuwa na mauzauza kibao, wachezaji wote wamechezea chini ya kiwango, sijui walilogwa. Mtusubiri. Mwingine akasema sio poa kaka, bahati mbaya ipo, hata wewe kuna siku huwezi kufanya vizuri kazi, nisamehe. Mwingine akasema nao ninapatikana. Mwingine anakwambia poleni, tunawasubiri Mwanza. Mwingine anakwambia tatizo hamjazoea kucheza michuano mingi kwa nyakati moja, mmeshazoea kushiriki ligi ya ndani pekee. Angalia wachezaji sura zilivyo wapalama, utasema wamekula mwarovela. Haya ni maoni ndugu mtazamaji ya mashabiki lakini wadau wa mpira nchini Tanzania ambao wanazungumza kwa hisia nzito baada ya klabu ya Young African wachezaji kufika usiku usiku tena usiku wa manane. Mwingine huyu anasema mwili umefika usiku huu, sawa, mazishi ni kesho saa ngapi? Mwingine anakuambia chapu tu, Ulaya mechi kiisha pipa linaruka. Mwingine akasema hata sisi kusafiri usiku hivi sio kupenda, ila ni mateso. Mwingine anasema tupo pamoja na nyie milele daima, tunashinda pamoja, tunafungwa pamoja, daima mbele nyuma mwiko. Mwingine akasema tunashinda pamoja, tunafungwa pamoja, tukiwa imara zaidi, keep going, we are young African. Akaweka emoji za nguvu moja. Mwingine anaitwa Alexi Piankati, kutoka wapi? Yani mmefika kutoka wapi? Kikosi kimewasili kutoka wapi? Mwingine anasema mmepanda ndege kwa raha gani? Mbwenye. Mwingine anakuambia Skudu akianza kuwa huwa anafurahi sana, unajua tobo. Wengine tutaanza usiku. Ilikuwa haina haja hata ya kujulisha, mngerudi kimya kimya tu. Bana, hawa ni mashabiki waliozungumza maoni yao baada ya kikosi cha Young African kurejea nchini Tanzania, kurejea Dar es Salaam. Na hii ni Mashwishwi TV, ripoti ambazo unazipata masaa 24. Ili kuendelea kuwa pamoja nasi wewe ni kusubscribe tu hapo na pia watu wamezungumza maoni yao, pia nao wanaweza kutoa maoni yao. Kikosi kimerudi kikiwa hakina furaha, lakini namna ambavyo mashabiki wanawataki wachezaji na hususani Mauya. Nini oni lako? Tuandikie upande wa comment. Asante.